Na tukifululiza hadi kaunti ya Tana River ni kwamba baadhi ya wakulima huko Bura katika kaunti hiyo ya Tana River wanalalamikia ukosefu wa maji, hali ambayo imeathiri kilimo cha mchele. Wanadai licha ya kulipia maji katika mamlaka ya unyunyiziaji maji mashamba, mazao yao yanaendelea kuharibika shambani, huku mamlaka hiyo ikisema wakulima hao walienda kinyume na makubaliano. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Baadhi ya wakulima wa mpunga huko Bura, kaunti ya Tana River, wanalazimika kutembea masafa marefu kutafuta maji ya kunyunyizia mashamba yao.
Wamama wanapata wakati mgumu sababu wanaenda kilomita na kilomita upande hiyo kutafuta maji, na wengine wanaenda upande hii kutafuta maji ya hata ya kutumia nyumbani. Mitaro ingine ilikuwa inatusaidia huku haiwezi kusaidia hata kidogo. Ilikuwa inatusaidia mambo ya kupea ndama ndogo nyumbani, kile kidogo tuko nayo kuku haziwezi kupata. Sasa tunaathirika kwa njia zote zile.
Kilimo cha mchele eneo hili kimenawiri kwa muda mrefu, wakulima wakipanda zaidi ya ekari 2500 ya zao hilo, ila sasa wanailaumu mamlaka ya kunyunyizia maji mashamba kwa kutowapa maji licha ya kulipa shilingi 7500 kila mmoja, wakisema hasara inawakodolea macho.
Almost 75,000 zimepotelea hapa na zote ni za loan. Ukiangalia hiyo shamba ni yangu. Kuifikisha mahali nimeifikisha hapo imenitumia 100,000. So far bank inadai 400 na niking'ang'ana ni maji tu ndio inaniangusha. Ukiangalia land iko very fertile, mbolea tuko nazo cereal.
Nimelima shamba, nimenunua mbegu ya mchele nikamwaga nasari nikapanda. Nimetumia pesa mingi sana hapa, ikiwa wao wameniambia kwamba hakuna shida nitapata maji. Lakini ukiangalia saa hii ile mbinu yenye ninatumia kupata ya maji hii shamba yangu, ninatumia mbinu ya kubeba maji na mkokoteni na kuja kumwaga mwaga ndani, kwa sababu sasa maji haipatikani.
Watoto hakuna kitu ya kusomesha nayo, ile mfugo yote tumeuza na saa hii tumebaki bila, hatuna maelekeo yoyote kama sisi ni mkulima Bura.
Mamlaka ya NIA aidha inasema wakulima hao walienda kinyume na maagano ya mpango wa kusambaza maji. NIA inatoa maji mto Tana, ila changamoto ni gharama ya juu ya mafuta ambayo pia imeathiri mpango mzima. Eneo hilo lina uwezo wa kutoa tani 75,000 za mchele, wakulima wakihofia idadi hiyo huenda ikapungua kutokana na ukosefu wa maji.
Tuko na kitengo inaitwa Irrigation Water User Association ambao ndio tukishatoa maji kutoka kwa mtaro kubwa ama kwa mto tunaleta na mtaro kubwa mpaka kwa damu ile iko karibu na shamba. So wale wakulima walilalamika pale, walikuwa wanahitaji maji kabla ya siku yao.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.